A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wewe ndugu yangu Muislamu, unafahamu nafasi ya swala katika maisha yako? Swala ndio jambo la mwanzo lililofaradhishwa na Allah na litakuwa ni la kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Mogopeni Allah kuhusu swala, mogopeni Allah kuhusu swala, mogopeni Allah kuhusu swala. Swala ndiyo imtengayo mtu na shirki. Swala ndiyo alama ya Uislamu. Mtu mwenye kuswali swala yake katika wakati wake kwa ikhlas na unyenyekevu, akitimiza sharti zake na nguzo zake, hakika ni muumini. Imani na swala ni vyenye thamani zaidi katika yote yaliyofaradhishwa na Allah. Kama ingekuwepo amali bora zaidi ya swala, Allah angaliwafaradhishia malaika wake, ambao kuna baadhi daima wamo katika rukuu na wengine katika sijida. Swala ni nguzo ya Uislamu. Swala humdhalilisha shetani. Swala ni nuru ya muumini. Swala ndiyo jihadi bora. Allah huendelea kumwelekezea mtu rehema zake maadam anaswali, na akiwacha kuswali Allah huondoa rehema zake. Yafikapo mabalaa kutoka mbinguni, watu wafikao daima msikitini huokolewa na mabalaa hayo. Ikiwa Muislamu atatupwa Jahannam kwa sababu ya madhambi makubwa, basi viungo vilivyokuwa vikigusa ardhi katika sijida wakati wa swala havitaunguzwa. Moto wa Jahannam umeharamishwa kuunguza viungo vilivyogusa ardhi katika sijida. Katika amali zote, swala iliyoswaliwa kwa wakati wake ndiyo inamridhisha zaidi Allah. Allah humpokelea muumini dua zake zaidi anapokuwa katika sijida. Ameweka uso wake katika ardhi kwa ajili ya unyenyekevu. Mtu anaposujudu ndiyo huwa karibu zaidi na Allah. Swala ndiyo funguo za pepo. Mtu anaposimama kuswali, milango yote ya janna hufunguliwa na pazia zote baina yake na Allah huondolewa, ili mradi hakuiharibu hiyo swala. Mtu anaposwali huwa kama anaibisha hodi katika mlango wa ufalme wa Allah, ambao daima hufunguliwa kwa anaibisha katika mlango huo. Nafasi ya swala katika Uislamu ni kama nafasi ya kichwa katika mwili. Swala ni nuru ya moyo.
Swala ndiyo nguzo ya dini. Mwenye kuisimamisha amesimamisha dini, na mwenye kuiwacha amevunja dini. Usiipuuze swala, ndugu yangu Muislamu. Swala ndio siri ya mafanikio yako ya dunia na akhera.